E bana, Masanja Mkandamizaji ni moja kati ya watangazaji wa kituo cha EFM, lakini pia huyu ni mchungaji, baba mchungaji kutokea kwenye kanisa lake yeye mwenyewe na vitu kama hivi hapo. Sasa Masanja pia ametoa tamko kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Goodluck Gozbert cha kuchoma gari ambalo alipewa kama zawadi na nabii mkuu Geo Davie. Masanja kama Masanja ni moja kati ya watu ambao kauli zao zilikuwa zinangojewa kwa hamu sana kutaka kujua nini ambacho atakisema ama busara zake ziko wapi yeye kama mchungaji. Goodluck Gozbert alikuwa yuko sawa kulichoma hilo gari ambalo amepewa kama zawadi ama alikuwa hayuko sawa? Tumeshasikia baadhi ya maoni kama vile Steve Nyerere na wengine, Mwijaku na wengine pia ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho amekifanya Goodluck Gozbert. Twende kwenye kile ambacho Masanja Mkandamizaji amekisema. Sasa kabla tujafanya hivyo, hakikisha una subscribe hapo, lakini pia una like na una share taarifa zetu. Una share taarifa zetu na vitu kama hivi hapo. Bana, Masanja kupitia Instagram account yake ameshare ujumbe ambao unasomeka hivi na nukuu: nimeona story ya kuchoma gari. Nachojua Nabii Geo Davie amewapa magari watu kadhaa. Ombi langu kwa yoyote aliyepewa gari na nabii, kama anataka na yeye kuchoma, naliomba mimi na ninalifuata mwenyewe ulipo. Au kama nabii ana nyingine yoyote pale ndani anasikia kumbariki mtu, wala usipige simu nabii mkuu, ni kunibipu tu, nitakuwa kisongo sha sawa. Lakini pia nakumbuka wakati wa uzinduzi wangu wa album ya Hakuna Jipya, uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, nabii mkuu alishuka na helikopta akanipa milioni kadhaa, na mpaka leo hii namaliza gorofa na nyota yangu inazidi kung'aa. Sasa hiki ndicho ambacho Masanja yeye kama baba mchungaji ameweza kukishare na sisi kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram. Wengi wametolea mtazamo kuhusiana hiki ambacho amekifanya Goodluck Gozbert, lakini pengine kwa upande wake alikuwa sahihi, japo bado hajatoa tamko rasmi. Ni swala la kujipa muda kuweza kujua nini ambacho Goodluck Gozbert atakuja nacho kwa ajili ya kuweza kuwaambia mashabiki zake, kwa ajili ya kuja kuwaambia Watanzania, na pengine labda ni makubaliano yake yeye pamoja na nabii mkuu Geo Davie kuweza kulichoma hilo gari, you never know. Lakini cha msingi ni kwamba Masanja amekazia pia hapo, kazungumza kwa niaba yake, na of course Masanja amezungumza kutokana na kile ambacho pia kinaendelea kuongelewa na watu wengi kwamba pengine hiki ambacho amekifanya Goodluck Gozbert ni kwa sababu nyota yake imefifia baada ya kuwa amefika kwenye madhabahu ya Geo Davie na kuweza kukabidhiwa gari kama zawadi, kupewa gari kama zawadi na vitu kama hivi hapo. Ila yote ya yote ni kwamba Masanja amejaribu kuwatoa huko watu na kusema kwamba pengine hayo ambayo wanayawaza wao sio kama ambavyo jinsi yeye anavyomjua nabii mkuu Geo Davie, kwamba yeye alishapewa milioni kadhaa na mpaka leo mambo yake yamenyooka, na nadhani pia ameligusia hili kwamba kuna gorofa ambalo analimalizia kulijenga au vipi bana. So hao wengine wamekwama wapi? Kuna mtu kama tajiri anaitwa Mr. Pimbi, na yeye pia alishawahi kufika pale kwenye madhabahu ya Geo Davie na akakabidhiwa kitita cha pesa. Harmonize alishawahi kumtaja lakini hakuweza kufika kwenye madhabahu yake. Lakini pia mkali wenu huyu ni miongoni mwa wale ambao walipewa gari. Mchungaji Mashimo pia na yeye ni mmoja kati ya watu ambao walipewa gari na nabii mkuu Geo Davie. Ila kwa upande wa Goodluck Gozbert kalipiga moto gari. E bana, nini maoni yako kuhusiana na hiki? Tuandikie hapo chini kwenye sehemu ya kuweka maoni yako ili tuweze kwenda sawa. Hii ni Dream TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.